Na mahakama ya Makadara imepunguza dhamana ya vijana 7 waliokamatwa wakati wa maandamano ya Sabasaba Julai mwaka huu. Vijana hao walikuwa wameshtakiwa kwa kosa la wizi wa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 3 kutoka kwa kampuni moja iliyoibiwa siku hiyo ya maandamano. Muthoni Brenda alihudhuria kikao cha mahakama na hii hapa ni taarifa yake.
Baada ya siku 102 katika korokoroni, hatimaye vijana hawa sasa watapata nafasi ya kusubiri kesi yao wakiwa huru. Hii ni baada ya juhudi za shirika la mawakili hapa nchini likishirikiana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuingilia kati na kuwasilisha kesi kotini likipinga kiwango kikubwa cha dhamana walichokuwa wamewekewa vijana hawa.
Your Honor, if I may.
Ni afueni kwa vijana hao ambao safari yao ya kisheria ilianza tarehe 7 Julai wakati wa maandamano ya Sabasaba baada yao kukamatwa na kushtakiwa kwa wizi wa mali ya kampuni moja hapa jijini yenye thamani ya shilingi milioni 3. Awali mahakama ilikuwa imewawekea dhamani ya shilingi 100,000 kila mmoja. Mapema leo hakimu Stephanie Bett amepunguza dhamana hiyo hadi shilingi 30,000. Akizungumza na wanahabari baada ya uamuzi huo, naibu rais wa chama cha mawakili nchini Mwaura Kabata amesuta afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma akidai kuwa kesi nyingi zilizowasilishwa dhidi ya waandamanaji hazina uzito wowote, akiomba kesi hiyo itupiliwe mbali.
We have been handling these matters from 2024, and I can guarantee you that there is a zero conviction rate on the part of the Director of Public Prosecutions. So we are encouraging our colleagues on that side to also see sense and discontinue or withdraw these matters forthwith.
Hakimu aliyekuwa ameweka dhamana hiyo katika kiwango cha 100,000 pia amesutwa vikali.
It is very wrong that a magistrate would see young people rot in jail because of bail. That wasn't so hard to do, and we want to applaud the court for doing the right thing today.
Huenda uamuzi huu umeleta afueni kwa vijana hao 7, lakini maswali kuhusu vigezo vinavyotumika na mahakama kuamua kiwango cha dhamana bado yanaendelea kuibuka. Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.